Mtazamaji wa Mapi African Channel, bado uko na mimi Mapinduzi Mtembezi ambaye ni msimulizi wako wa mambo haya ya Kiafrika katika channel hii. Na hapa sasa kwa siku ya leo nakwenda nitapiga kastori kidogo na kueleza kuhusu hii ngoma unayoiona hapa. Hii kwa mujibu wa tuliokulia maeneo haya tunaita katani. Hizi ni katani. Na unaweza ukaona ziko kadhaa kadhaa, kuna zingine ziko kwa chini kule, zingine ziko huko mtoni. Alafu ili hapa ikishakomaa, hii katani ikishakomaa inakuwa inatoa mambegu kwa kupitia, inatoa mbegu kwa kupitia mti kama huu. Unaona huu mti umetoka ni wa katani ambalo limeshakomaa kabisa, lina miaka mingi hapo. Ehe, hili hapa, hili unaona hata makatani yake haya pembeni ambayo ndio ya kutengenezea nyuzi ya kwenda kukwanyua yamekauka, ni makavu kabisa, makavu. Hasa lilitoa mti huu. Unaona huu ukienda mpaka juu kule, zile sasa ndio mbegu zake zile kule vinadondokaga hivyo, vinadondokea humu chini, alafu vinaendelea kuota. Sasa hili la katikati hili ndio ambalo haya ni magumu sana, unaweza ukakukwanyua pia, lakini kwa sababu tunakwanyua kwa kutumia miguu tu. Unachukua kijiti unapima size fulani kama hivi, unakata hapo, alafu huku unachonga, kinakuwa na makali kidogo, unakuwa unakanyagia hivi, unakanyaga pale, alafu unavuta, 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 unakuwa unakwanyua, inabaki nyuzi nyuzi tu, zinabaki nyuzi nyuzi ambazo sasa ndo zile tunatumia kutengenezea nini? Kutengenezea kamba. Kwa hapa nilitoa hili unaweza kaona hili ndio likatani. Sasa hii ya katikati tunaenda tunatoa haya maanani yake haya magamba. Nitatoa moja kwa mfano. Naona hivi. Hii ndio tunaenda kukusha, tunasema kukusha au kukwanyua. Kwa tutatoa haya hivi. Unaona hili. Hili sasa ndio huwa unachuma hivi, na weka tu nyembamba kidogo kiasi fulani kama hivyo. Aha. Unakwenda kukusha. Hili ndio lilikuwa somo la stadi za kazi wakati ule. Aha. Unaambiwa, unafundishwa kwanza kwamba unatakiwa ufanye hivi na hivi. Unakwenda unachukua katani au mkonge. Mikonge ilikuwa mtonana, huku mtoshia kulikuwa na ni katani. Japo hayo majina pia watu wanachanganya changanya, lakini as far as haya maeneo yanahusika na sisi tuliokulia humu tunaita hizi ni katani, na tuliokulia humu miaka hiyo, kwa sababu sasa hivi watoto wa 2000 hao wanaweza kuwa wanaita hizi mkonge. Sasa mimi sio mtaalam sana wa majina ya miti au mimea, lakini sisi tulikuwa tunaita nini? Katani. Sasa hivi sijui wanahitaji. Kwa hiyo hizi sasa ndio unakuwa unakusha. Unachukua, kukusha ni kukwanyua kwa lugha ya Kichaga. Kwa hiyo unachukua mti wako ambao umeshaukata upande mmoja una makali, hii unaweka kwenye jiwe, unakanyagia kijiti chako ambacho umeshakichonga upande mmoja kina makali, alafu unafanya hivi, unavuta. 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 Baadaye unapata sio chembamba kama hichi kijiti, inabidi kiwe kinene kinene kidogo ili na kiwe na nguvu. Baadaye sasa ukishamaliza unazifunga kwa namna style fulani, alafu unazikusanya mahali zinakauka, kwa sababu inakuwa bado mbichi mbichi hizo nyuzi zake. Kwa hiyo ikishakauka baada ya siku, hata kama ni siku hiyo, kama umekusha asubuhi, maana yake jioni kama jua limewaka vizuri unazianika, jioni unaweza kuanza kusuka kamba. Kamba zile za kufungia majani kama haya huku, kamba za kufungia mbuzi, kamba za kufungia ng'ombe. Ulikuwa unaweza ukatengeneza pia timo, kuna kitu tunaita itimo. Ulikuwa unaweza pia ukatengenezea hizo. Kwa hiyo ni mambo fulani hayo ya Kiafrika ambayo tulikuwa tunayafanya hapa, na ulikuwa maanake wakati huo ulikuwa unaweza ukaenda kuuza hizo kamba, lakini pia unampelekea mwalimu wa stadi za kazi, anaangalia kazi ambayo umeifanya, anaangalia quality ya ile kamba, anakupa marks. Sio kamba tu, ulikuwa unaweza ukasuka kamba, ukasuka itimo. Itimo ni kama kakamba lakini kembamba.
Kembamba zaidi. Haya alikuwa anaweza kutengenezea majita hivi au kachomeka kwenye kata alafu zikafungwa kata, kwa maana zile kata za kienyeji za kunywea mbege au maji, alafu zikabanikwa barazani, mara nyingi zilikuwa zinaning'inizwa hivi. Kwa hiyo ni kembamba kakusupport kama kakuanikia nguo hivi na vitu vya namna hiyo. Asante sana, bye bye.